Awe wazee watasema, lakini msemaji wa kwanza awe kijana. Kwa hivyo wamemtaka Ustadhi Musa Ramadhani Musa Kasubi, sogea huku hizi kamera zipate picha nzuri, wazungumze Uislamu wote, tunyamaze, tusikilize, tupunguze kuchati. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ahmadu allama al-ghuyub ala alaihi hamda rajil afwi mubtajila. Thumma salatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa mustafana wa maulana wa sanadina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdullah, salatan tukhrijna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama, innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Subhanak, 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 la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqa man qala inna lillahi ibada idha nadharta ilayhim dallaka haluhum ala 'azamati llah, wa idha nadharu ilayka ghasaluka bi anwari absarihim, wa idha hadaru attaru al-makana, wa idha takallamu shaghafu al-masami'a biladhidhi khitabihim, wa idha ghabu izdadat al-qulubu shauqan ilayhim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimetanguliza maneno ya msemaji akisema inna lillahi ibada, hakika anao Allah Subhanahu wa Ta'ala waja ambao idha nadharta ilayhim dallaka haluhum ala azamati llah, ikiwa utawatazama hali zao zitakufahamisha ukubwa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee wangu Sheikh Mbukuzi ni watu ambao ujana wao mpaka kuzeeka kwao wanazeekea katika dini. Kwa ukimtazama utauona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee wangu Sheikh wangu Sheikh Hamid Masudi wa Jongo, pia ukimtazama ujana wake mpaka uzee wake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutangaza risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sheikhi wa murshidi ila Allah Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, pia ukimtazama utauona utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wazee wetu wote mmetanguliza haya kwa kutaka baraka zenu, wa astamidu bimadadikum, pia nataka nipate madad kutoka kwenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala niwezeshe kusema maneno ambayo yatatufaa duniani na kesho akhera. Hadhara ya vijana, msemaji wa kwanza awe ni kijana. Maneno yangu ama ujumbe wangu utabebwa na hashri tisa. Yaqulu al-Maula wa huwa asdaqul qailin, kama qala fi qawlihi wa man asdaqu min Allahi qila walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ujumbe wangu utakuwa umekaa hapo. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia Ansar, watu wa Madina, na Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam akiwazungumzia watu wa Madina anasema alamatul imani hubbul ansar wa alamatul nifaqi bughdhul ansar. Alama kubwa ya kuonesha mtu ana imani, moja ya alama ni kuwapenda watu wa Madina, na katika alama za unafiki ni kuwachukia watu wa Madina. Kwa nini watu wa Madina wafikia daraja hii? Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, na wale ambao kwamba tabawwa'u dara, wamefanya makazi Madina, wal imana ay wa akhlasu al imana, na wakatakasha imani zao. Sifa yao ya kwanza, yuhibbuna man hajara ilayhim, walifikia daraja ya kuwapenda watu wa Madina, iwe ni katika alama miongoni mwa alama za imani. Wana mapenzi, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale ambao kwamba wamehamia kwa wao. Ndugu zangu, katika jambo liwafikisha Ansar katika daraja hii ni mapenzi, mapenzi ya kweli baina yao. Walikuwa hawana mapenzi ya kinafiki, wanapendana kweli. Al-Hasan al-Basri anasema idha adhhara an-nasu al-ilma wa dayya'u al-'amala wa tahabbu bil alsuni wa tabaghadhu bil qulubi la'anahum Allahu 'inda dhalik fa asammahum wa a'ma absarahum. Idha adhhara an-nasu al-ilma, pindi watu watakapodhihirisha ilmu, wa dayya'u al-'amala, na wakaacha kuitendea kazi hiyo ilmu, watahabu bil alsuni, wakapendana kwa ndimi tu, nakupenda bwana, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watabaghadhu bil qulubi, lakini watu hao wakachukiana kwa nyoyo, hawana mapenzi ya kweli. La'anahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala tawalani. Haitoshi, fasammahum wa a'ma absarahum, atawatia uziwi, watakosa kuyasikia mambo kwa hakika yake. Atawatia upofu, upofu ambao utawafanya washinde kuyatazama mambo kwa uhakika wake. Jambo la kwanza, walikuwa na mapenzi. Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Sifa ya pili, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sifa ya pili, hubbul ansar min al-iman. Walikuwa na khuluul qalb, mioyo yao ni mitupu. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ile dua aliyoomba Nabii Allah Ibrahim, yawma la yanfa'u malun wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, salimu min ar-riya, salimu min al-kibri, salimu min al-ujub, salimu min al-bughd. Mioyo ya watu wa Madina ilikuwa ni mitupu, hawana kinyongo. Almu'minu laysa bihaqud, hawaweki mambo katika moyo mfundo. Umekuja leo kwa vijana wa kheri, umewekewa chakula vizuri, haujashiba ukaomba ajwa, hujapewa, basi mpaka mwakani unasusa kuja katika hadhara. Almu'minu laysa bihaqud, mu'min wa kweli haiki mafundo. Walifika daraja hiyo watu wa Madina kwa sababu mambo hayo, walikuwa na mapenzi ya kweli, lakini mioyo yao ni mitupu, hawana kinyongo, hawana kibri, hawana hasad, hawana ria, hawana ujub. Lakini sifa ya tatu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ay wayuthiruna almuhajirina ala anfusihim, walikuwa wanawatanguliza muhajirin kabla ya nafsi zao. Al-ithar, i'ta'u kama anta tahtaju ilayhi, kutoa kile ambacho kwamba wewe unakihitajia. Tujifunze kupitia watu wa Madina. Al-ithar, katika kikwazo kikubwa chetu sisi Waislamu katika kila sekta ni al-ananiya, uselfish, ubinafsi. Watu wa Madina hawakuwa na uselfish, hawakuwa na ubinafsi.
Zao katika vita vya Yarmouk wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, vita imekwisha, Sayyidina Umar anamtuma Abu Jahmi Hudhaifa al-Adawi. Al-itharu bin nafsi, itazame hapo, hebu katazame mabaki ya waliokufa na ambao kwamba wako katika pumzi za mwisho, ramaq baqiyatu ruh, ili tupate idadi ya ambao kwamba wamekufa na ambao kwamba wako hai. Abu Jahmi Hudhaifa al-Adawi anamkuta mtoto wa ammi yake anapumulia pumzi za mwisho. Anachukua glasi ya maji anampa. Naye anasikia mwenzie anachukua anampa. Al-itharu bin nafsi. Walitangulizana kiasi hiko. Ile glasi ilitembea kwa watu saba. Kufika wa saba amekufa, kurudi wa kwanza amekufa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sisi tunalo la kujifunza kupitia watu wa Madina, al-ithar. Tuache uselfish, tuweni kitu kimoja, tutangulizane katika mambo. Al-ithar, wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, yule ambaye kwamba amekingwa na choyo cha nafsi, yule ambaye kwamba amekingwa na choyo, hana choyo, ulaika humul muflihun, ni ufaulu wa hali ya juu. Ulaika almuflihun ingetosha, lakini ulaika humul muflihun. Tawassutu dhamiru alfasli, khabari yenyewe imekuja kwa maarifa, qasru ala alqasri. Ulaika humul muflihun. Ndugu zangu, tukitaka kufaulu kama walivyofaulu Ansar, tuweni na mapenzi ya kweli, lakini tuweni na khuluul qalb, mioyo yetu isiwe na mafundo, isiwe na hasad, isiwe na kibri, isiwe na ria. Lakini jambo la tatu, tutangulizane ili tupate kufaulu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.